Bambiza ngamabitso Emmanuel, Emmanuel.
Haleluya, haleluya. Punga mikono yako juu, sema inawezekana. Wangapi wanasema inawezekana? Keti, keti, keti. Inua mikono yako juu wakati umeketi. Sema, Bwana Yesu, nipe neema ya kusikiliza neno lako. Naomba neema ya utulivu wa moyo na akili. Imani yangu naomba uisikilize, naomba uisikilize, inakulilia wewe. Imani yangu inakulilia wewe. Naomba unisaidie Baba, naomba umtumie mtumishi kama upendavyo. Asinene yeye, bali wewe unene ndani yake. Macho yangu haya nisitumie kumwangalia yeye, nitumie kukuangalia wewe Baba. Nikuone ndani yake, nikuone ndani yake. Madhabahuni nisiangalie ni tiles, Baba, nikuone wewe. Naomba imani yangu ikuzwe iweze kuona mambo ninayoyataka. Baba, ninajua pasipo mimi kuamini hakuna kitakachowezekana. Baba, niwezeshe siku ya leo. Ndiyo siku yangu, ndiyo siku uliyoitangaza, ndiyo Jumapili ya kwangu mimi, ndiyo tarehe ya kwangu mimi. Sema amen. Nataka uinue tena mikono, kuna kitu nitakuelekeza ukiombee. Sema, naiombea Jumapili yangu hii. Ni Jumapili ya muhimu, ni Jumapili ambayo nimeamua, ni Jumapili ambayo sitaki mzaha kabisa, ni Jumapili ambayo nimeamua iwe Jumapili ya umashuhuri wangu, ya uwezo wa Mungu ndani yangu. Ni Jumapili ya maajabu. Baba, vizuizi vyote vilivyokuwa vinazuia Jumapili hii naanza kupangua. Pangua Jumapili, pangua vitu vyote vilivyokuwa vinajipanga Jumapili, pangua njia yote, pangua na njia za watu ambao bado hawajafika, pangua nguvu zinazowazuia wasikanyage kanisa, pangua magari, pangua shida, pangua ugomvi, pangua kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, pangua. Sema na pangua kila kilichojipanga Jumapili kwa ajili ya kunivuruga, kwa jina la Yesu napangua. Hata kama nimeingia nacho, nakipangua, nakipangua kila mzigo uliojipanga kuvuruga Jumapili yangu nzuri, kwa jina la Yesu napangua, napangua, napangua. Sema wiki nzima wamepigana na mimi ili nisiende kanisani, kwa jina la Yesu napangua kila kitu kilichokamata moyo, napangua kila jiwe lililoharibu ibada yangu, linaloharibu ibada yangu, napangua. Leo lazima ibada ifanyike ndani ya moyo wangu, lazima ibada ifanyike. Lazima leo nimshukuru Mungu, lazima leo nimwambie asante kwa jina la Yesu. Sema amen. Wangapi wanajua Jumapili ni mipango? Jumapili ni mipango. Halafu hakuna kitu kigumu kigumu kama Jumapili. Kwenda kwenye ibada ni msukosuko. Kwenda kanisani ni upinzani wa hali ya juu. Na shetani analenga kukuvurugia ibada. Anakuvurugia furaha yako. Furaha yako ni kukutana na Yesu siku ya leo. Anavuruga sherehe yako nzuri. Leo hii ataanza kuachia na Jumapili ijayo. Sema ibada ijayo lazima uachie, hautashika tena. Navunja mikono yako. Haujasema kwa sauti, navunja mikono yako. Naharibu uwezo wako ndani ya anga, ndani ya ardhi. Hautazuia kila neno ambalo umeliweka mbele ili uvuruge kila kazi uliyoweka mbele ili nimsahau Mungu. Kwa jina la Yesu Naifuta, naifuta. Jumapili ijayo itakuwa nyeupe. Itakuwa nyeupe, itakuwa nyeupe, itakuwa nyeupe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amen. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Sikiliza nikwambie, si kwamba watu hawataki kufika, wanakamatwa. Sijui kama unajua system ya shetani. Anakamata, anaweza kukutupia wageni wa hovyo hovyo tu ili Jumapili usije. Anaweza kukutupia wageni hata kuanzia Jumatatu, akiona una nguvu sana anaanza na wewe Jumatatu kuharibu Jumapili. Akiona nguvu yako ni ndogo ndogo, anaianzia tu Jumamosi. Anakwambia nakuja kukusalimia, nakuja kumsalimia mwalimu, nakuja kumsalimia shangazi, nakuja kumsalimia. Au anaanza na wewe na homa tu, homa kidogo, homa ya ajabu ajabu. Wangapi wananielewa? Anaanza na homa ya mtoto, anakukatisha tamaa, anakwambia angalia, sikiliza joto hilo. Mwambie siogopi joto. Au hujasema siogopi joto, wala maneno, wala nguo, wala viatu, nitaenda hata na malapa. Mwambie kabisa hivyo. Sikiliza, na mdeni wako anatega siku ya Jumapili, anakupeleka polisi. Waambie polisi hamuwezi kumzuia Mungu. Waambie namna hiyo. Waambie kesi haiwezani na Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Sema naanza kukuvuruga wewe. Mwambie kwa jina la Yesu, vuruga sasa. Sikiliza, wacha nikwambie, unapolegea legea ndio unapigwa. Sema lazima nihudhurie Jumapili hapa. Unajua leo tunatengeneza Jumapili nyingine, lazima nihudhurie. Mwisho wa ibada ya leo ni maandalizi ya ibada ya Jumapili. Watu ambao wana nguvu kanisani, hao ndio wanaopigwa. Wale wenye nguvu wanaanziwa kupigwa Jumatatu. Anakuta mezani barua imeumana. Anakuta mtoto anadaiwa shule. Mpaka anajiuliza nimeenda kufanya nini kanisani. Sikiliza, mwambie kesho inajishughulikia. Hiyo kesho inajishughulikia. Sema leo naanza kuishughulikia na itatembea. Wangapi wanasema itatembea? Wangapi wanasema itatembea? Wangapi wanasema itatembea? Inuka, sema itatembea kama ninavyotembea. Inuka, tembea. Itatembea. Hiyo Jumapili itatembea kama leo hii. Itatembea kwa jina la Yesu. Itatembea kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu sasa. Hiyo Jumapili itatembea. Mwambie imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Jumapili tunakutana hapa nikiwa mshindi. Mwambie nikiwa mshindi tunakutana hapa tena nikimshukuru Mungu. Mwambie tutakutana hapa na Yesu. Mungu wangu hawezi kuniaibisha. Mwambie hivyo. Mwambie Mungu wangu hawezi kuniaibisha. Utapigana lakini utashindwa. Sema amen. Sema amen. Wangapi wana hakika sasa Jumapili ijayo? Sikiliza nikwambie. Kuna vitu hujui. Hakuna mahali shetani anapambana kama kanisa. Kuvuruga ibada zako. Kuvuruga ibada yako na Mungu. Anataka uende kwenye ibada zako za kuchinja kuku, za kuharibu maisha yako. Lakini mtu anapomtafuta Mungu lazima awe na vita. Lazima awe na vita. Kwa nini? Nia ya shetani, mwambie mwenzako, ni kuvuruga ibada yako ya Jumapili. Maana anajua ukielewa tu ameisha. Wangapi wanasema kila kitu kinawezekana? Sikiliza, watu wengi hawajui kwamba inawezekana. Na wewe unasoma kiwete Sijasikia. Wasema wachache sana. Wewe mwenye macho kipofu, inawezekana kuona. Wangapi waliona? Inawezekana. Hivi vitu vyako vidogo hivi vya kununua gari na kutulia kwenye ndoa na watoto kukaa vizuri, ni kipi hakiwezekani? Kama ukoma unawezekana, hicho kidonda kilichoko ndani ya tumbo lako, huo uvimbe, Kama kuoa, hiyo ni kazi ndogo tu, zawadi ambayo ukiamini Mungu anakupa leo leo. Leo leo. Hivi ni vitu viko mikononi mwa Mungu. Uponyaji uko mikononi mwa Yesu Kristo. Ushindi uko mikononi mwa nani? Adui yako anayekutesa mpaka unakosa mwelekeo, mwambie mwenzako uliyekaa naye, kila kitu kinawezekana kwa yeye aaminiye. Mwambie unaamini. Umeamini? Unaamini? Unaamini? Sikiliza, haya mambo yanakufyatua mpaka kichwa. Ni kitu ambacho hakipaswi kukutesa. Kazi iliisha msalabani. Mtu anakuja kanisani atembei, anatembea, anakuja naona vipi hapa hali ya hewa ikoje? Vijana, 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 hali ya hewa ikoje? Punga mkono. Wale waliokuwa wagonjwa Jumapili. Punga mkono. Halo, niangalie. Niangalie. Mwambie niangalie. Inua juu. Inua mkono juu. Fanya hivi. Tunao ushuhuda mmoja ambao nitaanza nao ndio niingie kazini, Yesu aingie kazini. Ule ule wa Mgosi. Mgosi huyo hapa. Unajua wengine ni matomaso. Wanafikiri natengeneza ushuhuda ili nipate kiki. Yesu ameshanipa kiki siku nyingi. Ngoja nikwambie, kama mtu alifufuka kwenye mikono yangu na mkaona, kama wewe mwenyewe ujioni na ni kiki yangu hapa, wewe ni kiki ya hapa, kiki. Wangapi wamepona hapa? Piga makofi ya juu. Sema asante Yesu kwa kuniponya. Asante kwa neema yako ya ajabu ambayo imo kanisani hapa. Ninakushukuru kwa sababu nimekuona kwa macho yangu. Naomba ushuhuda nitakaousikia, Baba, naomba na mimi nikafufuke kila eneo, nisiwe na mzaha mzaha tena, nisiwe na maneno maneno tena, niweze kusimama na kupona. Hebu sema tunatosha Tanzania sisi. Sisi tunatosha kuwa mashahidi wa mambo yanayotokea hapa. Tunatosha kuwa mashahidi. Tunatosha kushuhudia Tanzania nzima. Sauti. Tunatosha wa ndugu zetu wapone. Sema amen. Mgosi, sijui kama umefika. Mgosi, tulizungumza ushuhuda wako na aje tu hapa ili muone. Yeye ndiye amechoma ile kanisa, huyo Mgosi. Pamoja na kuwa alilipwa, lakini unaweza pia ukalipwa na usifanye. Kuna watu wana hela lakini hawajajenga. Kuna watu wana kazi nzuri lakini wana maisha mabaya. Kuna watu Mungu amewapa neema lakini hiyo neema hamna. Unaweza pia ukapewa neema ya ufundi, ule ufundi usikusaidie. Nataka kila kitu ulichonacho leo kikusaidie. Mwambie mwenzako unafaa. Mwambie piga makofi, unafaa. Unafaa. Kama haufai kujenga, unafaa kupika vitumbua.
Unafaa nyumbani. Kama hufai kuuza ndizi, unafaa kuuza vitenge. Ni kwamba hujajua. Halo? Nasema na wewe halo. Nitazungumza na mizimu ya kwenu leo na utaisikia. Nitazungumza na shida inayokutesa na utasikia. Leo Mungu atakuwa mkubwa kila mahali kwako, atakuwa mkubwa. Karibu Mgosi, nini kimetokea huko kwenu? Kwenu huko ni nani yule, ni nani?
Ni dada yangu.
Nafikiri aje huko maana muone. Wangapi wamuone? Njoo tu moja kwa moja hapa. Ametenda mema huyu Yesu, maana mimi namtukuza. Ametenda Tanga huyu Yesu, maana mimi namuinua. Haleluya. Keti. Mama, vurugu zote ambazo ziko nyumbani zinaisha na unakwenda kupata jina ambalo ni lipi? Ambalo ni lipi? Mapepo yanamwachia mume wako hivi sasa kwa jina la Yesu Kristo. Unakwenda kujulikana. 1 2 3. Kamata nguvu ya Mungu. Kamata nguvu ya Mungu. Naam, analiacha wengi sana hoi. Wengi walikuwa na kazi. Mwanamke anayetokwa na damu aliwaacha wengi. Na hivi sasa wengi hapa mmeacha wengine na wameanzisha maombi. Nikwambia wameanzisha maombi gani? Leo naongea rege sana. Rege. Naongea kama mtu ambaye utafikiri sina akili, lakini zipo zote. Wengine ambao hawajafanikiwa wameanza kusema wewe ni mchawi. Wako humu ndani. Na wameanza kukufuata, kukuharibia imani yako. Wameanza kukufuata. Wameanza kuomba maombi haya. Nikwambie maombi wanayoomba. Nikwambie utacheka. Wangapi wako tayari kucheka, kufurahi? Ni dawa inaenda. Dawa inaenda ndani ya akili, ndani ya imani. Wameanza kuomba hivi, niangalie vizuri. Ee Mungu wa Isaka, Ibrahim na Yakobo, watu hawa wanaofanikiwa wanatuaibisha. Punguza kidogo. Punguza angalau wasimame, maana wanatuacha tunapata aibu. Wako watu wanakuombea hivyo. Kwa nini? Wanaambiwa kule mtaani, mbona wenzenu wanapata, nyinyi mmekuaje? Sasa wameacha kuomba miujiza yao, wanaomba punguza kidogo kwa wale unaowabariki. Wanataka ipunguzwe maana umezidi sana. Na wakati anaenda pale anaweza akajisahau mpaka ukamsikia amezidi huyu, amezidi sana kwa jina la Yesu, amezidi kiherehere in the name of Jesus. Uko tayari kumwangalia mwenzako mdomoni? Mwambie ni wewe. Mbona kama ni wewe? Eh? Omba Mungu wabarikiwe, maana aliyebarikiwa huwezi ukazuia baraka zake.
Yes.
Huwezi ukalaani. Kuna watu walijaribu kulaani Waisraeli.
Nataka tuombe maombi ya pamoja leo ya kubarikiwa. Maombi ya pamoja leo ya kupona moja kwa moja. Maombi ya ushindi kwa pamoja. Haiwezekani. Hebu mwambie mwenzako haiwezekani. Simu ipigwe hapa. Mtu afufuke Tanga. Tanga sehemu gani panaitwa? Wapi? Muheza. Wangapi wanajua Muheza? Hata kwenye ramani basi Muheza. Wangapi wanajua Muheza? Ikapigwa simu mtu akasimama. Lakini wewe unayeniangalia, hebu sema pe. Ukisikia nasemaga pe, ujue nakwambia wewe. Unakaa pe kama sufuria. Makande inasubiri tu kukorogwa. Kwa mahindi, sufuria iko pale pale. Lazima ujitingishe leo useme naweza. Kwa hiyo Tanga yote imekujua Semote. Semote, wanasema Semote sasa ni mchungaji. Waganga wakageuka. Hivi Semote ni wakwenda kuombea waganga wa Muheza. Mungu amekwenda kukuheshimisha na maadui zako. Hapo ulipo pamoja na wewe tumesali hapa kila siku. Hujawahi fanya show nyumbani kwenu. Wangapi hawajawahi kufanya show? Yesu hajawatumia wafanye show. Inua mkono nikuombee ili ukafanye show. Uende pale miti kujue, wachawi wa kwenu wakujue, umpe baba yako heshima na mama yako. Utakaposimama, baba yako na mama yako na ndugu zako wote wataheshimiwa. Mimi kwa kusimama hapa, ndugu zangu wote hata wasiozaliwa na baba yangu, unasikia wanasemaje? Unasikia wanasemaje? Tuna mtu kwenye familia yetu. Yule mtu yule unamjua Chai? Anasema Chai ni wa kwenu. Nataka wakushangae na wewe. Hebu naomba umwambie mwenzako, watu wa dunia hii hawashangai mapepe, wanashangaa kitu halisi. Wanashangaa vitu halisi. Sema amen. Wewe ni mtu maarufu sana lakini hujawahi kushangaza. Unashangaza kwenye umbea. Unashangaza kwenye umbea na uongo. Shangaza ukuta kupasuka na watu kupita. Shangaza maji kukauka. Kupitia mimi kumjua Yesu, familia yetu imepona. Sema hawataki kushuhudia. Si wakwe kule, si watu wangu. Wamepata vitu vikubwa, sio hela. Wamepona magonjwa ambayo wangeshawaua. Mtu mmoja alinikumbusha tulipokutana mahali, akaniambia, unakumbuka zamani ulivyokuwa? Nikamwambia ndio. Akaniambia uliwahi kutenda mema mahali? Nikamwambia wapi? Akaniambia kuna mzee mke wake alikuwa kahaba mkubwa kabisa, akaacha watoto wakubwa wako masekondari, akaenda akaolewa. Enzi hiyo niko Mererani, ndio sasa Mererani inawaka. Akaniambia taratibu, pamoja na ulevi na nini, lakini kumbe natenda mema. Nataka ikusaidie. Akaniambia tulipokuja kwako tuliomba msaada kama unaweza, maana mwenye yule mke aliyemchukua ni mtu mwenye hela, ana kila kitu, hawezekani. Utusaidie kwa ufahamu wako na uwezo wako, huyu mama arudi. Mume alikonda, sio rika yangu, ni wanafuatana na baba, ni rika ya pili.
Mzee yuko wapi? Maana namuona yuko. Simama tu punga mkono. Aliniambia kuna kitu umetenda cha ajabu sana mpaka tunaogopa mpaka leo. Unajua niliinuka kutoka, walinifuata, nilishahamia hapa. Walinifuata, hapana. Shahamia nakumbuka. Wakanifuata, wakaja hapo barabarani, nikatoka na pikipiki, wakasimama wazee, kaongea nao vizuri. Sasa bila jini kubwa mimi siongei. Bila kwenye kubwa siongei. Mahali fulani wakaleta zile za kutosha. Wakaelezea taarifa yao, nikamwambia okay, picha yake ndio hii. Achukuliwa na nani? Wana namba yao, wameleta. Nilienda mzee. Tuko wawili, tuko jamaa wangu mmoja, tuko wawili. Jamaa mmoja wa Sali. Ila ni Muislamu. Anaitwa Bashir. Bushir, Bashir Bushir. Kamkuta jamaa amevaa taulo, yuko VX iko pale nje nini, yuko na gorofa. Tukaingia, najua tuna mawe. Basi sikiliza. Huyu mama unadhani ni wa wapi? Akasema ni mke wangu. Ni mke wako kivipi? Unanifahamu? Sikiliza utisho sasa. Unanifahamu? Akasema sikufahamu. Nikamwambia naitwa Chane. Leo sikia hilo jina. Tunasikia sana. Nikamwambia huyu mke sasa hivi toa nauli, anaenda kwa mume wake. Utaki ama zako? Muulizeni yule mzee, atawaambia. Tulipakia mke mzee faster na tukapewa hela kwenda kunywa, kupooza. Lakini kumbe yako vizuri. Kumbe Mungu ana neema. Tukaleta, hatukuwa na kitu, ni utisho tu wa mdomo. Hamna lolote. Tukaleta mke wa mtu, rika ya yule mama yule, rika ya huyu mama au rika hata mama Wanjala. Tukamwambia panda gari, unaenda wewe. Pandisha magenge. Sha. Makofi ya juu, makofi ya Yesu, makofi ya juu, makofi ya Yesu. Haleluya. Ule mzee aliniliza kwa sababu nilikuwa nimeshasahau. Mimi wasiwasi wangu matukio mabaya. Yuko dada mmoja aliwahi kufika hapa. Mlimuona Alhamisi moja. Nikamwambia wewe si ndio nilikupiga kofi yeye. Alianza kulia. Wangapi walikuwepo? Hiyo wewe huwezi kusema ya kwako. Wewe ukikata kona unasema haijaonekana. Hiyo hamna. Huwezi kusema. Maana hutaki kupona. Usimlee shetani, mlee Yesu ndani yako. Kona nyingi mnazo. Leo hii nikisema naita simu zenu hapa, nikibonyeza tu kuna message yako ambayo imepinda. Ni kweli sio kweli? Kwa sababu huwezi kusema mambo yako. Afichaye dhambi hatafanikiwa. Usikae ndani huku kwa kujificha. Yesu anakuona. Mtamuuliza baadaye huyo mzee nini kimetokea, na wewe uanze kutenda mema. Una habari kwamba, wacha tu niendelee. Una habari kwamba kuna watu wako uko nao kanisani wanakusubiri uanguke tu. Wanasubiri kosa lako watembee nalo. Kuna baadhi ya marafiki umewaamini, katikati yao yuko muuaji wako, yuko Yuda pale. Unahitaji neema ya Mungu. Unahitaji kujikabidhi kwa Mungu. Katikati ya watu unaokaa nao yuko Yuda, na hujawahi kumuona, na pengine umemkabidhi kama Yesu mkoba. Formula ya maisha. Katikati ya marafiki zako wapendwa, Yuko mwenye msumari hapo. Kilichommaliza Musa ni maadui walioko ndani. Musa hakutarajia yaliyomkuta. Hakutarajia. Wangapi wanajua hakutarajia? Mungu amefanya kazi. Lete mkono. Na kuongezea nguvu ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe naweza nikakushika mkono usielewe. Naweza nikakushika mkono au nikakuombea usielewe kabisa. Kwa maana macho yako yamefungwa, masikio yako yamezibwa. Na sijui umefanya nini mpaka Mungu ataki wewe utubu. Liko jambo. Mungu anataka utubu. Hakumleta Yesu duniani ili kuwe na mtu anayeenda motoni. Yesu alikuja kukaa kwenye ule moto, watu wasiingie. Musa hakutarajia yaliyomkuta. Safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni kuwapeleka wote wote, tena siku tatu waingie Kanaani. Kutoka Misri pale, mimi nilienda pale Misri ndio sijaingia, lakini nimeenda mpaka mpakani kabisa. Gaza nimeenda, kila kitu nimeenda. Misri unaiona kabisa, yani unaweza kuona vinyumba kwa mbali sana ukiwa kwenye ndege au ukipanda mlima wowote. Milima ya Golan, ukipanda Golan, milima ya Golan, ukipanda ule mlima unaona kabisa Misri ile. Nia ya Mungu kukuleta hapa sio kuja kusota. Makofi yako yako hapa. Sio kuja kuwa kiziwi, sio kuja kuwa kipofu, ni kuja kufunguliwa.
Amen.
Musa alifundishwa miaka 80. 80 training. Anafundishwa na Mungu ili awatoe wana wa Israeli kuwapeleka wapi? Ha? Ukujua mimi nimetrainiwa miaka mingapi nije nisimame hapa? Ukujua shule ya Mungu ilianzia lini? Musa ameitwa, lakini bado alienda akakuta mtu anamuonea Muisraeli na ameitwa, akamalizana naye. Halo, alimalizana naye kivipi? Eh? Mbona hamsemi vizuri? Alifanyaje? Alifanyaje? Bado ana Mungu juu. Bado anaenda kuwaokoa wana wa Israeli. Bado hapo anaenda kuwaokoa wana wa Israeli. Bado hapo hajawaokoa. Ameanza kuonyesha tu kwamba hawa jamaa anawachukia. Mungu anamaliza training ya miaka 80. Anaingia. Hiyo jumlisha hiyo miaka, ukijumlisha 80, 80 jumlisha 40, 120. 40 ni ya wapi? 40 ya wapi askofu? Sema jangwani.
Jangwani.
Lakini 80 alikuwa ingie akiwa mbichi mbichi.
Maana alianza kazi na miaka 80.
Ha?
Alianza kazi na miaka 80.
Ya. Unajua kwa nini namuuliza? Nataka uhakikishe kwamba Bible inazungumza nini na wewe unapelekwa wapi. Kapewa kizazi kilichochanganyikiwa humo ndani. Musa anakwenda vizuri. Anaambiwa tokeni sasa nendeni. Ameshafanya vituko vyote. Vituko kwa Farao. Toka nenda ukakuta bahari. Sio yeye alianza kulia. Musa alianza kulia. Hii kiherehere hii. Hii kiherehere hii. Yaani nataka mtu aelewe. Nataka ufanye hivi kama umeelewa. Hii kiherehere. We kabla hujaingia kwenye majaribu kuna viherehere wanaanza kutisha eti hautatoboa. Sasa wote wakilia Kwa mfano mkianza kusema huyu huyu hapa, mimi nitasema fire tena. Ukianza kusema nyoka huyu hapa, mwingine atasema nyoka huyu hapa, mwingine pale pale. Nikisema hata nikinyosha mkono, nani atanisikiliza? Inabidi tutafute nyoka tuingie wote tuwe wawili. Sio kama mnanielewa. Wangapi wananielewa? Leo utakuwa. Watu uliowabeba ni mzigo wa ajabu. Mzigo wa ajabu. Unadhani ni watu ni Wakristo, kumbe ni manya. Ndio maana Yesu anasema katika Isaya, watakuwa na akili lakini haitatumika. Amewafunga. Kwa nini? Wamempinga Musa. Wamempinga nani? Musa. Wamepinga madhabahu. Anasema watasamehewa watu wote waliomtukana Yesu, lakini si ile nguvu.
Amen.
Ukiona fahamu zimepotea, ujue kwamba kuna kitu kimefungwa na Mungu. Wewe mwenyewe huwezi kujifunga. Wewe unatawaliwa na Mungu.
Amen.
Hata shetani anatawaliwa na Mungu.
Yes.
Halo, wangapi leo wanaofahamu? Wewe unatawaliwa na Mungu akiamua. Hivi unajua, nataka nikuulize. Hivi unajua huyu Paulo ambaye ni Saulo hakutaka kutubu, ni kwamba amenyoroshwa. Wewe ulifikiri mimi nilitaka? Hebu mimi sijamtafuta Mungu. Ilibidi, maana mahali nimewekwa ni pabaya. Akiamua kukufikisha, ila sio wote anaamuaga hivyo. Ukisikia anasema amefunga fahamu ili wanaookoka wasiokoke, ili wasitubu. Kwani Mungu anakataa tena watu? Hapana. Kuna kiwango umefika kibaya ambacho leo Mungu amenituma ufunguliwe. Kiwango cha kutukana wachungaji, kiwango cha kutukana watumishi, kiwango cha kuwajadili, huna kiwango. Awe padri, awe mwinjilisti, awe mzee wa kanisa, tayari ni mtu wa madhabahu. Ndio maana hata Waisraeli walimpenda Musa, lakini Mungu alimuua. Wangeulizwa wanadamu wangesema Musa aendelee, aendelee ni mbaya, lakini Mungu yeye kanuni yake huijui.
Amen.
Atamuua saa ngapi? Atamfufua saa ngapi? Wako wengi wameingia hata kwa TB Joshua wanajadili. Unajadili nini? Kuna wakati kumbuka, ulipokea mkate kwa TB Joshua. Kuna wakati ulimwangalia mambo yako yakawa mazuri. Kuna wakati uliona kama Mungu ni Mungu. Wakati huu wa kujadili, TB Joshua kafa, unadhani kaenda wapi? Wengine wanaendaga wapi? Wengine wanaendaga wapi? Kwa nini TB Joshua? Huyo ni mtumishi wa Mungu. Madhabahu ya Mungu iliyofanya kazi inaheshimiwa.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo wanadamu hawaelewi, hasa wa Afrika, sema discipline, sema adabu, sema adabu. Watanzania hawa tunaowajua wanaajiriwa kutokana na vyeti, si kwa sababu wana adabu. Lakini Marekani, Ulaya, nchi za Ulaya na Kenya kidogo kuna ile kitu Kenya, mtu anaajiriwa kupewa kazi kwa sababu ya discipline.
Amen.
Na wacha niwaambie nyinyi, hata kuchagua wake, kuchagua waume, hamchagui kwa sababu ya adabu, mnachagua kwa sababu ya Ya nini? Ya urembo. Kijana ni handsome, msichana ni mrembo. Angalia discipline ndio itakupeleka mbali. Makampuni mengi yanaanzishwa Tanzania. Hata wewe umeanzisha kampuni yako ya matunda, imeibiwa, ameiba. Na amekuja na vyeti anasema yeye ni mhasibu. Ni mhasibu wa kuiba? Hapana. Ulaya unapeleka vyeti vyako, una PhD, una nini, una nini, una nini. Wanasema sawa, tumeweka vyeti chini. Ehe, wewe ulishawahi kufungwa jela? Ehe, wewe ulishawahi kuua mtu? Ehe, ulishawahi kupatikana na kosa lolote la kijamii? Kama umepatikana na mojawapo, hata mawaziri wa Uingereza, ukikutwa una wake wawili, jiuzulu baada ya masaa 3. No discipline. Uliwahi kuvua nguo sokoni ukatukana kama kichaa? Uliwahi kushikwa na ugonjwa wa kichaa? Kama uliwahi kushikwa na ugonjwa wa kichaa, Marekani hawakuajiri. Kwa sababu wanajua kichaa inaweza ukachoma ofisi. Lakini sisi hatuangalii discipline. Wana wa Israeli hawakuwa na discipline, kwa sababu vitu walivyoviona Mungu amefanya walistahili kuinua mikono juu. Kilichomletea Musa tatizo ni discipline ya wana wa Israeli ambao wanadai vitu visivyowezekana kila saa. Wanasema wana njaa, mara wanasema wana nini, hawana uvumilivu. Unajua mtu akiwa kila siku anakuambia huyo Mungu wako, huyo Mungu wako, na kweli hujapata pesa, unaamua kwenda kwa mganga. Mwaka huu amekwambia, mwaka jana amekwambia, mwaka huu amekwambia, mwaka juzi, mwaka mpaka unaamua unasema twende basi unipeleke unakoenda. Anakupeleka kule kwa kina Mgosi, ambapo kule walisalimu amri. Safari ya wana wa Israeli iligubikwa na wapambe. Wapambe ndio walisababisha Miriam na Aaron kutengeneza ndama. Wangapi wanajua ni wapambe? Miriam na Aaron hawakutaka kutengeneza ndama, lakini walimzunguka kama unavyozungukwa, wakatengeneza ndama ikawagharimu na wakafa. Nchi walienda miaka 40, Musa anasota, anasoteshwa. Musa amejaribu kuwa na msimamo wake mpaka ameikosa nchi ya ahadi. Wangapi wanajua Musa aliikosa? Aliambiwa ende pale, lakini hapa kuna watu wamekosa miujiza hapa na hawajui wamefanya nini. Kuna watu wanapita mahali ambapo hapastahili. Madhabahu ya Musa ilileta maafa kwa watu wengi waliokuwa kwenye hiyo safari, na haikuleta kwa sababu inataka kuwaua wao, ndio wanataka kuuliwa. Musa hakutaka kuua. Hata ukisoma Hesabu 12, kitabu cha Hesabu 12 mstari wa kwanza, kitabu cha Hesabu 12, kitabu cha Hesabu 12. Musa yeye kama yeye hakutaka hata dada yake afe. Kisha
Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyu mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni Na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu,
Sikiliza, angalia kilivyoharibika. Wameongea tu hawa habari ya nani? Habari ya Musa. Akaanza kumsema, akasema mbona ameoa mwanamke wa aina hii? Mbona amekuwa hivi? Mbona hivi? Mbona hivi? Mungu hakujali Miriam na Aaron ni ndugu wa nani? Imegeuka, sema imegeuka. Imegeuka, madhabahu imegeuka, inajitetea.
muende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Sikiliza, rudia hapo. Akiwepo
Akiwepo nabii kwenu,
nabii kati yenu, nitajifunua kwenye maono, sio kwenye usingizi,
amen,
sio kwenye ndoto. Nitajifunua kwake kwa
maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona.
Haleluya, haleluya. Sikiliza, Musa huyu huyu anayesemekana ni mtu maalum kwa Mungu. Sikiliza kilivyogeuka. Ukiendelea kusoma hapo utakuta amesema kamfunge Miriam pale nje. Kamfunge, tumalizane. Wakakaa hapo wamsubiri siku 7 ili Miriam akae hapo kwenye adhabu na anatesa wengine wasiende siku 7. Kisa huo hicho kidomodomo cha Miriam hakikutokana na yeye. Unajua yeye anaingia Miriam, acha nikwambie alivyoingia karibu na kina Musa. Musa si mtumishi wa Mungu, si ndiye mkubwa?
Amen.
Si ndiye mkubwa? Wangapi wanasema ndiye mkubwa? Ndiye mkubwa sasa wa msafara. Anayefuata ni nani? Aroni. Aroni ni kaka ya nani? Ni mdogo wa Musa. Alafu anafuata Haruni, anafuata nani? Miriam. Miriam aliingia pale kaka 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 wale, na mimi naenda kukaa nao kaka. Kwa hiyo aliingia pale kwa kiherehere, maana kaka akiwa ndio waziri mkuu, nani asipate ahueni? Ndugu anajisogeza vizuri sana, si ndio? Sasa angalia kilichokwenda kuwakuta watoto wa Mama Musa. Kilichokwenda kuwakuta watoto wa Mama Musa ni mauti. Mama Musa amefikaje Israeli? Amefika na majonzi. Mke wa Musa alifikaje Israeli? Semeni. Alifika na mume? Alifika mjane, sio? Alifika mjane? Kwa nini? Wana wa Israeli wameleta ukichaa, wakatukana madhabahu, yani hasira ya Mungu iliwaka pale ambapo Mungu alimuita Musa, alafu hawa watu wanaosaidiwa ndio wanaoharibu. Inawezekana ni wewe unasaidiwa hapa leo na usielewe. Mungu akupe neema leo. Madhabahu ifungue masikio, madhabahu ifungue macho, ili iweze kukutoa eneo uliloko.
Amen.
Haikuwa rahisi kwa Mama Musa kupoteza watoto watatu, alafu anafika hapo amesimama. Unaonaje hiyo hali? Na walikuwa wanacheza movie ya Mungu, na walikuwa watu wa mbele.
Kutoka pale Musa alipokufa, watoto wa Musa hawakujulikana tena. Halo, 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 halo. Watoto wa Musa hawakujulikana. Watoto wa Musa walidelete. Maisha iliisha pale. Kila kitu kiliisha. Haitakuwa kama wewe. Utabadilika. Yesu amenipa neema. Yesu amenipa neema ya kukurudisha ndani ya nyumba ya Mungu. Yesu amenipa neema ya kukurudisha ndani ya nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu inahitaji unyenyekevu. Nyumba ya Mungu inahitaji adabu. Nyumba ya Mungu inahitaji utulivu. Cheo ulicho nacho sio kikubwa kuliko cha Mungu. Kazi ulio nayo sio kikubwa kuliko ya Yesu. Halo! Mali ulizo nazo haziwezi kumtisha Yesu. Atakupitishia kitu ambacho hujawahi kukiona. Ni lazima ugeuke, uanze kunyenyekea, uanze kurudi. Inawezekana usijue kwamba nazungumza nini. Mungu akupe neema ufahamu wako ufunguke. Mungu akupe neema ufahamu wako ufunguke. Mungu akupe neema ya kumtazama Musa. Mungu akupe uwezo wa kumjua Musa alifika wapi. Mungu akupe neema ujue kwamba Musa alifia kwenye mlima karibu na Israeli kabisa. Inawezekana wengine wameahidiwa magari. Kuna watu wameondoka hawajapata magari. Wameahidiwa ndoa, kuna watu wameondoka hawajaolewa. Wengine wameahidiwa watoto, wameondoka bila kupewa watoto. Sikiliza nikwambie, usiwe mmoja wapo wa wale watu ambao Mungu alisema watakuwa na masikio lakini hawatasikia, watakuwa na macho lakini hawataona. Hiyo laana nasimama leo, hiyo laana nasimama leo, hiyo laana nasimama leo kwa ajili yako. Ninakwenda kuisimamisha, ninakwenda kuisimamisha. Mungu amenituma na mahubiri haya, haijawahi tokea hata ile neno likahubiriwa. Nzima ni leo, ni leo, ni leo. Maandalizi ya mipango yako ya hela ni leo. Oh, wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Maandalizi ya watoto wako ni leo, sio Jumapili ijayo. Jumapili ijayo sema nakuja kumshukuru Mungu. Sema nakuja kumshukuru Mungu. Sema kila mtu anakuja kumshukuru Mungu. Yote yasiyowezekana leo yatawezekana. Nasema hivi, kama utanielewa, mtu ambaye hajawahi kujenga na kutamkia nyumba, mtu ambaye hajawahi kujenga na kutamkia nyumba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mtu ambaye hajawahi kuoa na kutamkia ndoa na kutamkia ndoa kwa jina la Yesu, mtu ambaye hajawahi kushika hela, mtu ambaye hajawahi kushika hela, hajawahi kuonana na hela na kutamkia mafuriko. Nasema hivi, hela zitakutafuta. Nasema hivi, wateja watakutafuta. Nasema upako wa leo wateja watakutafuta kwa jina. Mtu ambaye hajawahi kuona relationship, hajawahi kusomeshwa na anatamani kwenda kusoma. Unatamani mtoto wako aende kusoma. Hii ni kwa sababu haujamjua Yesu anafanyaje kazi. Hebu inua mikono, sema namheshimu Yesu na mitume wake na manabii wake na wachungaji wake na mapadri wake na maaskofu wake. Namwamini Yesu, namheshimu, naheshimu kazi zake. Kuanzia sasa, fungua mafuriko yangu Baba. Tena fungua mafuriko yangu Baba. Fungua uwezo wangu Baba. Fungua akili yangu Baba. Fungua imani yangu Baba. Maadui wanikimbie, maadui wanikimbie, wateja wanitafute, wale watu wa maana wanitafute, wa rangi zote. Sema wa rangi zote. Kila aliyeitwa kwa ajili yangu aweze kunifikia leo. Kila kilichopangwa kwangu kiweze kunifikia leo. Sema kiweze kunifikia leo. Kwa sauti, kiweze kunifikia leo. Kila jitihada ninayoifanya iweze kutoa matokeo leo. Iweze kutokea matokeo leo. Kila harufu ya mapepo Wanaonizunguka kuanzia sasa waanze kuanguka, maana naenda kuamini. Sema waanze kuanguka. Sema ahadi zote zilizozuiliwa kimadhabahu, kiutumishi, kipadri, kikatekista, kuanzia sasa ziachiwe zote. Sema kila madhabahu iliyoshika maneno yangu ikanikamata, ikashika watoto, ikashika mume, ikashika mke, ikashika ndoa, kuanzia sasa neema hii iliyotangazwa leo ni ya kwangu, ni ya kwangu, ni ya kwangu. Sema amen.